إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، ndugu zangu katika imani, bila shaka wala raib, leo tuko katika Ramadhan. Wote Waislamu wanafunga mfunguo huu wa Ramadhan, na bila shaka ndani yake katika mwezi wa Ramadhan kuna ibada nyingi sana ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziwajibisha ibada hizo. Lakini mimi leo biidhnillahi karim nitataja abrazul ibadat fi Ramadhan, zile ibada ambazo ziko wazi zaidi na zimedhihiri zaidi, ambazo zinafahamikana zaidi, japokuwa sitozitaja zote, lakini nitataja zile ambazo ni maarufu zaidi. Ndugu zangu katika imani, fattaqullah ibadallah watafakkaru bihadhihi an-ni'mati allati nahnu na'ishuha. Ibadallah, fattaqullah ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah. Watafakkaru bihadhihi an-ni'ma, fikirieni na kutafakari kwa neema hii, allati, neema ambayo nahnu naishuha, ambayo ndani yake sisi tunaishi ndani ya neema hiyo ambayo ni neema ya Ramadhan. Wal khairu alladhi an'amu bih, na khairi ambayo sisi tunapata neema kwa khairi hiyo ambayo ni Ramadhan. Allah subhanahu wa ta'ala ametuchagulia sisi Waislamu kutupa hii Ramadhan. Wa mausimul fadaili wal barakat, na huu ni mausim, manake ni season au season, ni kipindi maalumu ambacho ndani yake kuna fadhila nyingi na baraka nyingi katika Ramadhani. Wa waktu tanazzul rahmat, na ni wakati ambao zinateremka rehma min rabbil ardi was samawat, kutoka kwa Allah Bwana mlezi wa ardhi na mbingu, rehma zinatoka kutoka kwake. Ibadallah, huwa rabi'u arkani alislam wa mabanihi al'idham. Hii saum ndiyo nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu na ni katika majengo yake makubwa, kwa sababu saum kila mmoja anafanya, akiwa tajiri alghani anafanya, kadhalika maskini pia naye anafanya ibada hii ya saum, kinyume na zaka na haji. Ibadallah, kwa ina maana ni nguzo ya nne, kadhalika ndiyo mabani, ndiyo yale majengo ambalo lilikuwa kubwa zaidi, ambayo hii ni funga. Ibadallah, kadhalika ibadallah, huwa rabi'u arkani alislam wa mabanihi al'idham, shahrun tuftahu fihi abwabu aljinan, ndani ya mwezi huu unafunguliwa milango ya pepo, inafunguliwa na inafungwa milango ya motoni.
Kutokana na zile kheri. Kadhalika watusaffadu fihi maradatul jan, wanafungwa wale majini waovu waasi katika majini, Allah anawafunga katika mwezi huu kwa sababu ni mwezi wa kheri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia Waislamu, ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kutafuta kheri ziendee kheri katika mwezi huu. Wa ya baghi alshar, na wewe ambaye mwenye kutafuta shari, aksir, zuia shari zako. Manake kuf wa amsik, zizuie na jizuilie shari katika mwezi huu, kwa sababu ndani yake milango ya pepo imefunguliwa, kheri ni nyingi na barakati. Ibadallah, katika abraz alibadat fi Ramadhan, katika ibada ambazo zinadhihiri zaidi na ni maarufu zaidi katika mwezi wa Ramadhan, awalan, ya kwanza siyamu nahar, ni kufunga katika mchana wa Ramadhan. Wa huwa alimsaku anil muftirat, nayo ni kujizuilia na vile vyenye kufunguzisha, min tului alfajr as-sadiq ila ghurubi shams, kuanzia kuchomoza alfajiri ya kweli pale mpaka kuzama kwa jua, hapo ndio mwisho wa kufunga. Ibadallah, kadhalika ma hifdhi aljawarih, kujizuilia pamoja na kuvihifadhi viungo, macho yasiangalie haram, mdomo usisengenye na vitu vinginevyo. Ma hifdhi aljawarih anil atham, kujizuilia viungo kutokana na mambo ya madhambi, mfano alghiba wanamima walkadhib, kusengenya, kugombanisha watu, kusema uongo. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi alisema, almu'minu la yakdhib, mu'min muislamu wa kweli hasemi uongo, ambaye ni imani yake imekamilika. Ndugu zangu katika imani, hii ni ibada kubwa ya funga, lakini si kukaa na njaa tu, ni kufunga kula na kunywa, kadhalika na kufunga ulimi wako na kufunga macho yako na kufunga masikio yako kutokuangalia mambo ya haramu na kusikiliza mambo ya haramu. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala fi kitabihi alkarim, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Anasema Allah jalla wa ala katika kitabu chake, ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kutiba alaykumus siyam, imefaradhishwa kwenu nyinyi funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa wale ambao waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mupate kuwacha Mungu. Kwa ina maana katika hikma za ibada hii ya funga ni kufika katika irtiqa, kunyanyuka katika nini na kuelekea katika vilele vya attaqwa, ucha Mungu. Ibadallah, kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam fima rawahu al-Bukhari wa Muslim, katika hadithi ambayo amepokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao, anasema man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote atakayefunga Ramadhan hali ya kuwa ni mwenye iman na kutarajia malipo, atasamehewa yeye madhambi yake yaliyotangulia, ambayo ni yale madhambi madogo madogo, sio madhambi makubwa. Madhambi makubwa kwa hitaji masharti ya tauba ambayo ni matatu, ikiwa ni haki yake na Allah, ikiwa ni haki yake na mwanadamu mwenzake, lazima patikane masharti manne ambayo ameyataja na chuoni, shurutu tauba. Ibadallah, katika hadithi hii shurahu alhadith wanasema hapa Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema imanan, ai maana yake imanan billahi azza wa jalla wahdahu, ni kumwamini Allah peke yake, wa tasdiqan biwujubi sawm, na akasadikisha kuwa Allah amemwajibishia yeye kufunga, wa raghbatan fil ajri, na akawa na hamu na mapenzi ya kupata ujira, alladhi, ujira ambao a'addahu Allahu azza wa jalla lis-saimin, ujira ambao Allah ameuandaa ujira huo kwa wale wenye kufunga. Kwa ina maana asadikishe kuwa mimi nafunga, Allah ameniwajibishia na atanilipa. Wahtisaba, maana yake ihtisaban, maana yake ai talaban lithawab, ni kutaka na kutarajia malipo, min Allahi wahdahu la sharika la, kwa Allah peke yake ndio atakayemlipa. La riyaan, asifunge kwa sababu ya kujionyesha, wala sum'atan, wala kutaka kusikilikana, wala talaba malin au jahin, au anafunga kwa sababu anataka apate mali au apate vyeo vya kiulimwengu, itakuwa huyu hana thawabu yoyote. Mtume alayhi salatu wassalam aliposema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa yeye madhambi yake yaliyotangulia katika hii hadithi, maana yake hapa wa'dun bimaghfirati dhunubi as-sabiqa, ni hii ni ahadi ya Allah kutoka kwake kusamehewa madhambi ambayo yaliyotangulia yaliyopita. Lakini wanasema wanachuoni, warajihu annaha as-saghair, na kauli yenye nguvu, madhambi hapa yanakusudiwa ni madhambi madogo. Madhambi madogo ndio yanosamehewa. Kadhalika ibadallah, katika ibada nyinginezo ambazo zinadhihiri zaidi katika mwezi huu ni tilawatul Qur'an. Thaniyan, jambo la pili, tilawatul Qur'an al-azim, ni kuisoma tilawatul Qur'an al-Karim, ni kuisoma Qur'ani katika mchana wa Ramadhani na usiku wake. Takthifu qira'atihi wa mudarasatihi, kukithirisha kuisoma kwake na kuifanya sana murajaa kwake na watu kufundishana na kufanya tashihu alqiraa katika mwezi wa Ramadhani. Fahuwa shahru alquran, huu ndio mwezi wa Qur'an. Qala Allah ta'ala, amesema Allah alikuwa ametukua katika kitabu chake, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, huu ndio mwezi wa Ramadhani ambao umeteremshwa ndani yake Qur'an, hudan linnas, hali ya kuwa ni uongofu kwa watu, wa bayinatin min alhuda walfurqan, na kadhalika hiyo Qur'an ni yenye kubainisha kutokana na uongofu na upambanuzi. Alfurqan maana yake ai kupambanua, yani Qur'an yufarriqu baina alhaqqi walbatil, Qur'ani inapambanua na kufafanua baina ya haki na batil. Yaqulu al-Imam al-Allama al-Mufassir al-Kabir Ibn Kathir al-Shafi'i al-Dimashqi al-Qurashi, anasema al-Imam Ibn Kathir Abul Fida Ismail ibn Umar katika tafsiri yake Tafsiru al-Qur'an al-Azim, alivyokuwa kitafsiri hii anasema kitafsiri hii, yamdahu ta'ala shahra as-siyam min bayna sa'iri ash-shuhur, Allah anausifu mwezi wa funga ambao ni Ramadhani kuliko nasalia na baki miezi mingine. Allah hajaisifu. Kwa nini? Bi an ikhtarahu min bainihinna liinzali al-Qur'an al-azim fihi. Allah subhanahu wa ta'ala bi an ikhtarahu, ni vile Allah kuchagua mwezi huu wa Ramadhani au min bainihinna, kutokana na miezi mingineyo, miezi yote 11 au miezi 12 ukiuacha mwezi wa Ramadhani, Allah hajaichagua liinzali alqur'ani alazim fihi, kwa kuiteremsha Qur'ani tukufu katika mwezi wa Ramadhani. Miezi mingine Allah hajaichagua, ameuchagua mwezi wa Ramadhani. Wa kama ikhtassahu bidhalik, na kama Allah alivyohusisha mwezi huu kwa kuiteremsha Qur'an, anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, qad warada alhadithu, kwa hakika imekuja hadithi biannahu ash-shahr, kwa hakika huu ni mwezi alladhi ambao kanat alkutubu alilahiyya as-sabiqa, vile vitabu vya Allah vilivyotangulia kuanzia Az-Zabur, Taurat, Injil na nyinginezo katika suhuf za Ibrahim, vitabu vyote vilivyotangulia. Anasema vitabu hivi ambavyo vilitangulia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tanzilu fihi, ilikuwa vikiteremka katika mwezi huu wa Ramadhani, ala al-anbiya, kwa manabii, ilikuwa vitabu hivi Allah akiviteremsha katika mwezi huu wa Ramadhani, vitabu vyote. Kadhalika ibadallah, kwa Muislamu atakiwa akithirishe kusoma sana Qur'an katika mchana wake, na mtu itakuwa amenyimwa kheri ambaye hajasoma Qur'an katika mchana wake na usiku wake, ikawa Ramadhani ikapita hajaimaliza, hajahitimisha Qur'an. Ni jambo la aibu, na kuna baadhi ya Waislamu hawajui kusoma Qur'ani hata kwa kuangalia. Huu ndio muda wa kujifunza, wewe ndugu yangu Muislamu. Al-Imam Ibn al-Jawzi Abu al-Faraj katika kitabu chake Sifatu Safwa anasema maneno makali sana kuhusiana na jambo hilo. Anasema idha lam yakhtim al-muslimu al-Qur'an tilawatan fi Ramadan shahri al-Qur'an, itakapokuwa Muislamu hajahitimisha kuisoma Qur'ani yote katika mwezi huu wa Ramadhan, mwezi ambao ni mwezi wa Qur'ani imeteremshwa ndani yake, basi anasema falan yakhtimahu, hatohitimisha tena milele, hatohitimisha abadal abad, milele hatohitimisha tena kama hajahitimisha katika mwezi wa Ramadhani. Falan yakhtimahu fi sairi sana, hatohitimisha tena katika mwaka wote, illa an yasha Allah, isipokuwa Allah atakapotaka. Wa adamu alkhatmi khidlanun, na kuto kuihitimisha Qur'ani ukisoma mwanzo mpaka mwisho, hii ni kunyimwa nusra, na hii ni unyonge, na hii ni udhalili kwa Muislamu ambaye hajahitimisha Qur'ani katika mwezi huu wa Ramadhani. Wenda kuihitimisha wapi Qur'ani wewe? Kadhalika anasema yastaujibu Idamata dua, unyonge huu na udhalili huu unaajibisha na kulazimisha mtu kudumisha kuomba dua, bikashfi lghumma, kwa kuondoshewa na Allah dhiki hii alionayo katika moyo wake, wa raf'i alghaflati anil qalb, na kuomba dua Allah muondoshe ghafla, mughafala, na mtu kutokudharau katika moyo wake. Allah amwombe dua sana, itakuwa moyo wake umetengwa na kunyimwa nusra na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tukamilishe Qur'an katika mwezi huu wa Qur'an. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ibadallah, ayuha al-ikhwatu al-kiram, katika ibada nyinginezo, thalithan, ibada nyingine zinazopatikana katika mwezi huu ni qiyam Ramadhan au qiyamul layl, ambao ni at-tarawih, kusimama usiku tarawih, salatul layl, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, muttafaqun alayh. Yoyote atakayesimama Ramadhan hali ya kuwa ni mwenye iman na kutarajia malipo kwa Allah, atasamehewa yeye madhambi yake yaliyotangulia. Inakusudiwa hapa qiyamu Ramadhan, maana yake man qama Ramadhan ay salatu tarawih, ni kuswali swala tarawih. Leo vijana utawakuta hawaswali salatu tarawih, unakusudia nini wewe? Na salatu tarawih haipatikaniwi isipokuwa katika mwezi wa Ramadhan, lakini katika mabao ya katika mipira, anaangalia mipira, anapoteza muda, anasimama zaidi ya dakika 90. Lakini Qur'an kuja hapa kusali tarawih swala aibu kwa Muislamu kumpita tarawih bila dharura yoyote. Kadhalika katika ibada nyingine, rabi'an as-sadaqa, sadaqa sadaqat, watu watoe sana sadaqa, wal ihsan, na kufanya mambo mema, aljawd, kuwa na ukarimu, it'amu at'am, kuwalisha watu chakula, lilfuqarai wal masakin, mafakiri na maskini, taftiru saimin, kuwafuturisha wale ambao wamefunga ambao hawana uwezo, watu wakithirisha ibada hizo. Kadhalika khamisan, jingine jambo la tano katika linalopatikaniwa katika mwezi huu ni adhikr, watu wamtaja Allah sana, na yule ambaye somo yake ni bora zaidi wanavyosema wanachuoni ni yule mwenye kumtaja Allah zaidi kwa kusoma Qur'an na kumtaja yeye, wa dua, na kuomba dua, walistighfar, na kufanya istighfari, kuomba msamaha kwa Allah, wa taubatu nasuh, na kutubia toba ya kweli. Fa Ramadhan shahru taubati wal inaba, Ramadhan ni mwezi wa tauba na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faman lam yatub fihi, yoyote ambaye hakutubia fihi, katika mwezi huu wa Ramadhan, mata yatub, basi wapi atatubia kama hakutubia hapa Ramadhani? Wapi atatubia? Wapi atatubia ambapo Ramadhani nyoyo zimelainika? Wapi atatubia mtu huyo? Qala ta'ala, amesema Allah alikuwa ametukuka, watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minun la'allakum tuflihun, natubieni na rejeeni kwa Allah nyote waumini, rejeeni kwa Allah, na mkifanya hivyo, mkitubia nyinyi waumini, basi la'allakum tuflihun, huko ndio ambako mtapata kufaulu. Turejeeni ukweli wa kurejea katika mwezi huu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, taamal, zingatia kaifa amara Allah ta'ala ahla al-imani bitauba, vipi Allah alivyoamrisha katika aya hii watu wa imani ambao wenye imani wafanye tauba. Fa kaifa bighairihim, vipi wasiokuwa watu wa imani, min ahli al-maasi wadhunub, kuhusiana watu wa maasi na wenye kutenda madhambi, vipi wao ni aula zaidi, ni bora zaidi kufanya tauba katika mwezi huu. Wenda kutubia wapi Muislamu kama hujatubia hapa? Kwa ni aula zaidi wa kufanya tauba na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika, ndio kwa ajili hiyo, kana rasuluna sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam yukthiru min alistighfar, anakithirisha kuomba sana msamaha. Ikiwa mtume sallallahu alaihi wasallam anakithirisha kufanya istighfar fi kulli ahwal, katika hali zake zote, fa kaifa bi Ramadhan, vipi sasa Ramadhan watakiwa ufanye tauba sana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, attaibu min adh-dhanbi, yoyote mwenye kutubia, mwenye kuacha dhambi, kama la dhanba la, ni sawasawa na mtu ambaye hana dhambi. Ukitubia, ukirejea kwa Allah kweli, kutubia kao huna ubabaishaji, ni sawasawa siku uliozaliwa na mama yako mzazi. Turejeeni kwa Allah. Alhadithu hasanahu al-Albani. Kwa kumalizia, sadisa, jambo la sita wa akhira na la mwisho ambalo linapatikaniwa katika mwezi huu wa Ramadhani, yako mingi lakini mimi nichague haya.
La mwisho ni al-umratu fi Ramadhan, kufanya umra katika mwezi wa Ramadhan. Fadilatun adhimatun, ni fadhila kubwa sana. Tuadilu fi ajriha hajjatan, inakuwa yani inalingana katika ujira wake sawa sawa na mtu alifanya hija. Wanasema maulama fi thawabi, katika thawabu, la liisqat, si kuiangusha. Maana yake kwenda umra Ramadhan ndio usifanye tena hija, haina maana hiyo. Utafanya hija lakini ni sawa sawa katika ajiri uliofanya hija wewe ukifanya umra katika mwezi wa Ramadhan. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema umratun fi Ramadhan, kufanya umra katika mwezi wa Ramadhan, taadilu hajjatan, inakuwa ni sawa sawa na hija katika ujira wake. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine akasema taadilu hajjatan ma'i, inakuwa inalingana na hija mtu aliyefanya hija pamoja na mimi, ni sawa sawa aliyefanya hija mtu pamoja na mimi kwa ile ujira wake mtu anaopata. Kwa wale wenye uwezo wende umra katika mwezi wa Ramadhani. Wako watu wingi, mataasisi mingi yanapeleka watu Ramadhani. Nenda ndugu yangu Muislam, wala sio bei ghali, nenda ukafanya umra katika mwezi wa Ramadhani. Tatadhaafu fiha alhasanat, hasanat, mema yanakuwa maradufu katika mwezi wa Ramadhani katika umra. Hasa hasa tu'tabaru al-ashru al-awakhir, inazingatiwa zaidi katika kundi la mwisho. Afdala jam'an lilajri, kwa sababu imekushanya ndani yake ubora zaidi katika ujira. Ufanya umra katika kundi la mwisho ni bora, kwa sababu ujira ni mambo mingi. Kuna mambo mingi katika kundi la mwisho, kuna Lailatul Qadr, kuna mambo mingi na ya kheri kwa ufanye umra. Na ukifanya umra katika Ramadhan, hasa hasa katika kundi la mwisho. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala